Yohana wa kwanza mlango wa 3, itaanza kusoma mstari miwili, 18 na 19. Watoto wangu wadogo, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na katika kweli. Basi hivi ndivyo tutakavyoweza kujua ya kuwa sisi tu wa kweli, na hivyo twaithibitisha mioyo yetu mbele za Mungu. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia mstari wa 16 na tukaifunza hiki. Chanzo cha upendo wa kweli wa Mungu, chanzo chake ni Mungu Baba. Na kwa sababu upendo wa kweli una matendo. Mungu alipenda ulimwengu huu, ni kweli kweli. Hakusema tu, lakini alimtuma Yesu mwana wake wa pekee kuonyesha upendo mkuu. Yesu akaja akitumwa na Mungu Baba kuonyesha upendo wa Mungu Baba, na Yesu mwenyewe kwa kupenda kwake, hiari yake, akaja akatoa maisha yake kwa ajili ya watu waovu kama sisi, na akafufuka kuonyesha Mungu amekubali sadaka alitoa ya mwili wake. Na tukijua upendo wa Mungu maishani mwetu, tutapenda wenzetu, Wakristo wenzetu, hata kutoa uhai wetu kwa ajili yao. Hiyo ndiyo sababu huo mstari wa 16, hiyo Yohana wa kwanza 16 unasema hiki, tulifunza unasema hiki. Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu kwa sababu Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Nasi imetupasa kuutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Na siku ya leo, hiyo mstari wa 18 unatuonyesha tunaweza kuonyesha upendo wa Mungu kwa njia gani. Uko pale. Na upendo wa Mungu unaacha kuonyesha kwa njia mbili. Na ya kwanza, tusio na upendo wa mdomo tu. Uwe ni upendo una matendo. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ikiwa Yesu ametuokoa, tumejua upendo wa Mungu kupitia kwa Kristo, hautakuwa na dini ya ulimi ama upendo wa ulimi, lakini upendo ambao unaonyesha mambo mawili, matendo na ukweli. Angalia mstari wa 18. Watoto wangu wadogo, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na katika kweli. Na ukiangalia anazungumzia wala anawaita watoto wadogo. Anamaanisha sisi wote mbele za Mungu kwa ufahamu ni watoto wa Mungu, ni watoto wadogo. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kutekeleza yale ambayo inasemekana hapa bila yeye mwenyewe kujua upendo wa Mungu. Na ukiwa unajua upendo wa Mungu kweli, huo upendo wa Mungu utakufanya kwanza umpende Yesu, na pia uchukie kila Mungu anachukia. Mungu anachukia dhambi, si kweli? Ukisema unampenda Yesu na unataka kuonyesha huu upendo, kitu cha kwanza, upendo wa kweli unampenda Yesu na unaonekana unampenda Yesu, na si kumpenda Yesu kwa mdomo, bali kwa matendo. Na Yesu mwenyewe katika Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 12 mstari wa 15 alisema, Ikiwa tunasema tunampenda Yesu, kutafanyika nini? Kwa sababu nasema kitu cha kwanza, ukiwa na upendo wa Mungu Baba utampenda Yesu, na Yesu mwenyewe alisema ukimpenda lazima ushike amri zake. Hiyo ndio naeleza hata saa hii. Angalia Yohana 14 mstari wa 15. Huu mstari wa 14 unaonyesha wote Yesu alikuwa anapatia faraja wanafunzi wake kabla ya kuondoka, akawaambia wasifadhaike kwa sababu yeye mwenyewe ameenda kuandalia makao. Na baadaye mstari wa 15 akasema, hiyo Yohana Injili 14 mstari wa 15, kama mnanipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Ikiwa mnanipenda shika amri zangu. Anasisitiza ile nilikuwa nasema, ukipenda Yesu, ukiwa na upendo wa Mungu Baba utampenda Yesu. Yesu mwenyewe alisema yale. Na ukiangalia siku wakati mwingi Yesu alikuwa anazozana na Wayahudi. Walikuwa wanasema wanamjua Mungu, akiwaambia hawamjui Mungu wanakataa, akiwaambia ni wenye dhambi wanakataa, wanajificha kwa sababu walikuwa wanasema Ibrahimu ndio baba yao, kwa hivyo hawamtaki Yesu. Kama vile tumesoma, Wayahudi alikuwa anafikiria ikiwa tu wametahiriwa wao ni watoto wa Mungu, lakini tohara ya kweli ni moyo ambao umebadilika. Na siku ya leo watu wengi wanasema ni Wakristo kwa nje, kwa majina, lakini ndani yao hakuna ukweli, hakuna wokovu. Hao hawana hii nasema ya kweli ambao ni imani ya kweli, upendo wa kweli una matendo kwanza kumpenda Yesu. Angalia Yohana 8, wakati Yesu alikuwa na ubishi, kwa sababu tunaifunza vile Yesu alitengamana na watu kuwaonyesha ukweli. Yohana 8, Wayahudi walikuwa wanajigamba wanajua Mungu kwa sababu ni watu wana tohara. Kama vile leo watu wanasema wanamjua Mungu kwa sababu wako na majina. Lakini angalia hiyo mstari wa 8 Yohana, Yesu akiwaambia hawamjui, wanakataa. Akazozana wao, walikuwa wanajigamba. Angalia mstari hiyo, mstari 39. Walikuwa wanajigamba kama Ibrahim, tuanzia mstari wa 36. Hivyo mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli. Waliwaambia yale. 37. Ninajua ya kuwa nyinyi ni wazao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta wasaa wa kuniua kwa sababu ndani yenu hamna nafasi ya neno langu. Anawaambia ukweli. Ninasema yale ninayoyaona na baba. Ninasema yale ninayoyaona mbele ya baba yangu, nanyi inawapa kufanya yale mnayosikia kutoka kwa baba yenu. Wakamjibu, baba yetu Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa wazao wa Abrahamu, mngefanya mambo yale aliyofanya Abrahamu. Bwana ukataa. 31. Ninyi mnafanya mambo afanyayo baba yenu. Wakamjibu, sisi watoto wa haramu, tunaye baba mmoja ndiye Mungu. Wanasema wao si watoto wa Mungu. Angalia vile Yesu aliwaambia. 42. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda, kwa maana nilitoka kwa Mungu na sasa niko hapa. Anawaonyesha ijapokuwa mnasema nyinyi Ibrahimu ni baba yenu, hata mnasema Mungu wa kweli Jehova ni Mungu wenu. Anawaambia kama Mungu angekuwa Mungu wao, ishara ya kwanza ni kupenda nini? Mngenipenda mimi. Hiyo ndio ishara ya kuonyesha unamjua Mungu. Ukimpenda Mungu, ukiwa na upendo wa Mungu wa kweli, utampenda Yesu. Utajuaje kama mtu anamjua Mungu? Ukiulizwa, Wakati nazungumza na watu, utajuaje kama wanamjua Mungu? Hiyo ni swali ile tuzingatie. Mtu yeyote ambaye amejifunza kutoka kwa Mungu, hata ikiwa hamjui Yesu, yule ambaye anasema anamjua Mungu anaonyesha ishara kumjua Mungu kwa kuja kwa Yesu. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Ya pili, tukiona Mungu, tukisema Mungu tunamjua, tuko na upendo wa Mungu, tunampenda Yesu. Na mtu yeyote ambaye anamjua kweli Mungu atakuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu ndiyo inaonyesha mtu anamjua Mungu wa kweli, Mungu ambaye ni Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuna dini nyingi katika ulimwengu huu, na Yesu alikuwa anazozana Wayahudi. Unajua dini ya Wayahudi ilikuwa ni dini ya kweli, ni Mungu alianzisha hiyo dini. Akasema kupitia Ibrahimu, Isaka na Waisraeli, kupitia huo uzao Yesu Kristo azaliwe katika ulimwengu huu, awe ni baraka, wokovu kwa watu wote. Na hiyo ilimalizika, dini ya Uyahudi ilimalizika wakati Yesu alikuwa ni ulimwengu huu, akaleta agano jipya. Ndio yule ambaye anasema anamjua Mungu anakuja kwa Yesu. Angalia Yohana mlango wa 6. Kitabu cha Yohana, hii Injili ya Yohana inaambatana na barua ya Yohana kwa sababu Yohana alikuwa anazungumzia watu mjue Yesu kikamilifu, kwa sababu kumjua Mungu utakuja kwa Yesu. Hiyo ndio nasema. Angalia hiyo mlango wa 3 Yohana 6. Kwa sababu Wayahudi hiyo ilikuwa shida kuu kumjua Yesu ikiwa anasema anamjua Mungu. Angalia hiyo 6. Na walikuwa wanafikiria sasa ni lazima waendelee kunyemelea kwa Mungu, lakini Yesu anakataa. Nataka mstari 45 kwa sababu huo ndio inaonyesha yeyote ambaye anamjua Yesu, anamjua Mungu, kwanza anampenda Yesu, na yule ambaye anamjua Mungu kikamilifu anakuja kwa Yesu. Hiyo inaonekana Yohana 6. Nataka hiyo mstari wa 45. Kwanza Yesu alikuwa anaonyesha Wayahudi hakuna mtu anaweza kuja kwa Yesu. Yesu aliwaambia msiendelee kuja. Unajua alikuwa ananungunika. Akisema yeye ndio njia, wananungunika. Akisema hakuna mtu anaweza kujua Mungu bila mimi, wananungunika. Akawaambia msinungunike, hakuna mtu anaweza kuja kwangu mpaka Mungu amvute. Hiyo itaonekana hiyo mstari 43. Tuanzie 41. Nataka mfuate vizuri. Wayahudi wakaanza kunungunika kwa kuwa alisema mimi ndimi mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Wakiambia kitu wanapinga. 42 wakasema huyu si Yesu mwana wa Yusufu ambaye baba yake na mama yake twajua? Anawezaje basi sasa kusema nimeshuka kutoka mbinguni? Hawataki kufunzwa na Yesu. Angalia 43. Hivyo Yesu akawaambia, acheni kunung'unikiana ninyi kwa ninyi, hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hiyo mstari shika. Asubuhi ya leo hakuna mtu anaweza kuja kwa Yesu, kwa sababu lazima uje kwa Yesu. Hakuna mtu anaweza kuja kwa Yesu bila Mungu mwenyewe kumvuta amlete kwa huo Yesu. Hiyo mstari 44, nirudie, hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. 45 ndio nilikuwa nataka. Anasema 45, imeandikwa katika manabii, wote watakaofundishwa na Mungu, yeyote amsikiliaye Baba na kujifunza kutoka kwake, huyo huja kwangu. Hiyo ndio ushike. Mtu yeyote ambaye anasema amefunzwa na Mungu anakuja kwa nani? Anakuja kwa Yesu. Kwa hivyo kumbuka kitu cha kwanza nilisema, ikiwa una dini ya kweli, Yesu amekuokoa, uko na upendo wa Mungu, kitu cha kwanza utampenda Yesu na utafanya yale Yesu mwenyewe anasema. Na ikiwa unamjua Mungu wa kweli, utakuja kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndio Mungu mwenyewe alimtoa huko mbinguni akamlete kuonyesha upendo wake.
Na kuna kitu nizungumzie. Unajua tunasema tunaokolewa kwa neema, si kweli? Hakuna kitu nafanya. Ukitaka kuokolewa siku ya leo, utakiwa kufanya kitu chochote. Ni kutambua Mungu mwenyewe alituma Yesu katika ulimwengu huu akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Ukimwamini Yesu ufanye kitu kingine utaokolewa. Hiyo inasemekana. Nataka tuangalie ule mstari unasema yale. Angalia, weka Waefeso mlango wa 2 mstari ya 8 mpaka wa 10. Tunaifunza. Ndio tumeokolewa kwa neema, hakuna kitu nafanya. Ni kwa imani ndani ya Kristo yale alifanya. Ukija kwa Kristo utaokolewa. Lakini nitaonyesha pia tunaokolewa kwa matendo. Angalia sikiliza vizuri. Soma hiyo mstari. Hebu nielezee neema. Unajua kwa maneno mawili, neema na rehema, si kweli? Ukija kwa Mungu, Mungu atakurehemia, rehema akuokoe, neema akuokoe. Kuna tofauti. Nikienda hapo nje nione mtu akiomba pesa hapo nje, alafu nitoe pesa zangu nimpatie huo mtu ambao anaomba ana chakula, nimpatie shilingi 100, nimwambie enda kakule chakula. Hiyo ni nini? Hiyo ni huruma. Namrehemia. Lakini neema inaendelea mbele. Huo mtu nikimpatia shilingi 100 achukue anipige na hiyo shilingi, anipatie hiyo ni kidogo, nipatie nyingi, nitoe 1000 nimpatie. Akinifanyia maovu namfanyia mema. Hiyo ndio neema. Mungu mwenyewe alimtuma Yesu atukustahili? Hapana, akamleta Yesu tu hata tuwa wabaya. Kweli? Hiyo ndio neema. Umeelewa sasa? Amesema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Neema unapatiwa na Mungu kila hauhitaji, hata wewe unahitaji kinyume yake. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Neema ni kusema Mungu mwenyewe alimtoa Yesu bila malipo. Mimi sikulipa kitu, hata nilikuwa na mwasi na akaendelea kunipenda, akaendelea Yesu akafa. Hiyo ndio neema. Na hiyo neema tunachukua kwa imani, kuamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Hiyo ni imani, ni kama mkono wa kuchukua neema, wala si matendo yenu mema. Hakuna mtu anaweza kutenda mema afikie kiwango cha Mungu kumkubali. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hiyo kweli. Kwa maana umeokolewa kwa neema, kitu ambacho hatustahili, kwa njia ya imani, kuweka imani yetu ndani ya Kristo, wala si kwa matendo yenu mema. Hakuna mtu anaweza kutenda kitu ambacho kinampendeza Mungu amuokoe. Hakuna. Hata hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hiyo hata hiyo imani. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hata hiyo imani mwisho ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna kitu natoa kwa wokovu. Ni lazima ukumbuke yale. Lakini nasema ijapokuwa tunaokolewa bure bila malipo, free, hakuna kitu nalipa. Kilimgharimu Mungu, si kweli? Kwa hivyo tunaokolewa kwa matendo, si yetu, matendo ya nani? Ya Yesu. Weka ile mstari mwingine. Tumeokolewa kwa neema, si matendo, ili mtu yeyote asije akaisifu. Hakuna matendo yetu. Wa 10. Mstari wa 10 nasema sisi ambao tumeokolewa, sisi ni kazi ya Mungu, tumeumbwa ndani ya Kristo kufanya matendo mema. Nataka hiyo ieleweke. Anasema hiki, kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tumeumbwa kama kitu na Mungu. Tuliumbwa katika Kristo ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo. Nielezee. Anasema hiki, ijapokuwa tunaokolewa kwa neema, kitu ambacho Mungu anatupatia bure, na hata imani ya kuamini Kristo amekufa, hata hiyo imani ni hata ni zawadi. Lakini ukiokolewa, anasema sisi ni kazi ya Mungu, tumeumbwa na Mungu ili tufanye matendo mema, na matendo mema Mungu mwenyewe aliandaa kabla hatujazaliwa. Yeye ndiye anasema kwa maana sisi ni kazi ya Mungu, Tuliumbwa ndani ya katika Kristo ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa ili tutekeleze. Ndio nasema hiki. Ndio tunaokolewa kwa neema, hakuna kitu tunafanya, ni kwa imani ndani ya Kristo. Hata hii imani ni zawadi. Lakini ukisema umeokolewa, ni lazima ufanye nini? Uonyeshe nini? Kwa matendo. Hiyo ndio sababu hapo tulipokuwa tunasoma hapa Yohana wa kwanza, huo mstari wa kwanza, huo mlango wa 3, huo mstari wa 18 ndio ulisema hiki. Ila nataka ufuatilie. Mathayo ya kwanza 3 hiyo 18. Watoto wangu wadogo, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na katika kweli. Katika tendo, hiyo tendo inamaanisha wakati unaokolewa na neema kupitia kwa imani, Mungu mwenyewe anakufanyia, anakugeuza uendelee na kutenda matendo mema ambayo Mungu mwenyewe aliandaa kabla ya kuumbwa utekeleze. Kwa hivyo tunaweza kusema tumeokolewa kwa matendo ya Yesu Kristo. Tumeokolewa kwa matendo ya Kristo. Matendo ya Kristo msalabani, si matendo yetu. Unajua Wayahudi walikuwa wanauliza Yesu siku moja, tuambie tufanye kazi gani ya Mungu ili tuokolewe? Kwa sababu watu wengi wanafikiria ili Mungu akukubali tufanye kitu fulani. Hata yule kijana alikuwa akuja kwa Yesu, nifanye nini ili nirithi ufalme wa mbinguni? Watu wanafikiria wafanye kitu, huwezi kufanya kitu, lakini ukiokolewa unafanya mema. Hiyo ndio nasema. Yesu mwenyewe aliulizwa na Wayahudi, walikuwa wanapinga, umetuchosha, tuambie kazi tufanye ili Mungu atupende. Yesu alisema nini? Alisema kazi ni kumwamini yule alimtuma. Hakuna kazi unaweza kufanya. Angalia Yohana 6. Ndiyo anasema tumeokolewa kwa neema kupitia kwa imani yetu. Hiyo imani pia ni zawadi ya Mungu, lakini tumeumbwa katika Kristo tuwe tunatenda matendo ambayo ni matendo mema. Hiyo ndio Yesu alikuwa anafunza. Angalia Yohana 6. Nataka mstari 29. Nataka ikiwa hii muhula Krismasi mwanze kusoma Injili ya Yohana kwa sababu itakuonyesha vile Yesu alisahihisha watu wa kidini. Ni kama Warumi, kitabu cha Warumi, ili wasahihishwe, waondoe matendo yao kutoka kwa wokovu. Nataka tuanzie ili tushike vizuri. Tuanzie 25. Tunaendelea kuonyesha matendo ambayo utendi lazima iwe matendo gani? Mtaona huyo mstari 29. Tuanzie 26. Walipomkuta Yesu ng'ambo ya bahari wakamuuliza, Rabi, umefika hiki lini? Huku lini? Walikuwa wanamtafuta Yesu. 29. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, nyinyi mnitafuti kwa kuwa mnanitafuta kwa kuwa sorry. Ninyi hamnitafuti kwa kuwa mliona ishara na miujiza, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msishughulikie chakula kiharibikacho, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mungu wa Adamu atawapa. Yeye ndiye ambaye Mungu Baba amemtia muhuri. 28 wanauliza, ndipo wakamuuliza, tufanye nini ili tupate kutenda kazi ya Mungu? Wanataka kazi wa Mungu atende. Yesu aliwaambia nini? 29. Yesu akawajibu, kazi ya Mungu ndio hii, mwaminini yeye aliyetumwa naye. Hiyo ndio kazi iliambiwa. Wakauliza, tutende kazi gani ili tumpendeze Mungu? Hakuna kazi unaweza kutenda. Mungu mwenyewe ametenda msalabani, ndio wakaambiwa. Na hata leo asubuhi ya leo unaambiwa 29. Yesu akawajibu, kazi ya Mungu ndio hii, mwaminini yeye aliyetumwa naye.
Hawakuridhika kwa sababu wanafikiria ni lazima jambo kuwa na mengine. 30. Hivyo akamuuliza, utafanya ishara gani ya muujiza ili tuione tukuamini? Hawataki kuamini. Nasema hiki Usisahau hiyo pointi ya kwanza nilikuwa nasema. Ikiwa Yesu amekuokoa, ikiwa umegusa, unajua upendo wa Mungu Baba kupitia kwa Kristo, utampenda Yesu, na kumpenda Yesu matendo mema yatafuata. Na yakifuata matendo, huwezi kujigamba kwa sababu ni Mungu mwenyewe amekubadilisha. Na ikiwa hujaokolewa asubuhi ya leo, kuna kazi moja utende ili uokolewe. Hiyo kazi ni kumwamini Yesu ambaye Mungu mwenyewe alimtuma. Hiyo kwa msaada uko pale. Hivyo akamuuliza, tufanye ishara gani? Hakuna ishara Yesu anafanya. Amefanya kazi ambayo ni kamilifu. Na kitu cha pili, cha kwanza ni ikiwa unamjua Yesu, una upendo wa Mungu, utampenda Yesu, matendo mema yataonekana, mambo ya dhambi utaacha. Na kitu cha pili, ikiwa unamjua Yesu, utakuwa mtu wa ukweli. Utakuwa mtu wa ukweli. Iko pale hiyo Yohana 3 mlango wa kwanza, ulikuwa na mambo mawili. Hiyo Yohana wa kwanza mlango wa 3, hiyo mstari wa 18. Watoto wangu wadogo, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo. Ndio tukasema hiyo tendo ifanywe. Ikiwa mtu ameokolewa, Mungu mwenyewe ameandaa matendo mema. Ikiwa una matendo mema, rudi kwa ukatubu. Nirudie, watoto wangu wadogo, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na katika kweli. Kitu cha pili, ikiwa Yesu amekuokoa, umeshikwa na huo upendo wa Mungu Baba kutoka kwa Kristo, utakuwa Mungu wa ukweli. Utakuwa mtu wa ukweli. Unasema yale ambayo ndio ukweli, kwa sababu Mungu mwenyewe ni wa kweli na hasemi uongo. Na Yesu mwenyewe wakati alikuwa katika ulimwengu huu, shida yake kuu ilikuwa kwa Mafarisayo na wale ambao walikuwa walimu wa sheria. Walikuwa wanafikiria wanajua. Na kwa sababu Mungu mwenyewe na Yesu mwenyewe hawataki unafiki. Unafiki inamaanisha unasema hiki lakini hufanyi. Hakuna ukweli. Ukiangalia Mathayo 23, hata ile lugha Yesu alitumia hapo kukemea wale ambao walikuwa wanasema ni viongozi wa dini na watendi yale wanasema. Hata hiyo lugha, hiyo Mathayo 23, hiyo lugha ukisikia vizuri ni ya kushangaza, kuonyesha Yesu anakataa wafuasi wake upendo. Watu wasema wanampenda, ikiwa hawana ukweli, wanasema hiki alafu wanafanya kingine, hiyo ni chukizo. Angalia vile Yesu aliwakemea Mafarisayo na walimu wa sheria ambao walikuwa wanasema ni walimu wa sheria, walikuwa na matendo ambao hayaambatani na ukweli, wanafiki. Yesu akata anakemea hao maadui zake, anakemea wenzetu hapa ambao wanasema ni Wakristo lakini maisha yao yanamsaliti Yesu. Na Yesu alikuwa na ghadhabu. Angalia huko Mathayo 23. Lakini kuna kitu ambacho kwanza lazima niseme. Unajua neno la Mungu hata ikisemwa na nani ni kweli. Hata mlevi akisema Yesu anaokoa, huo ni ukweli. Ukweli ni ukweli. Hiyo ndio Yesu anaanza pale Mathayo 23. Kisha Yesu akawaambia ule umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, walimu wa sheria na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Mose. Hivyo inawapasa kuwatii na kufanya Kila kitu wanachowaambia, lakini msifuate yale wanayotenda, kwa sababu hawatendi yale wanahubiri. Yesu anaanza pale. Unajua naegemea hiyo pointi ya pili. Ukweli ufanyike. Kwa sababu Mungu hataki ukweli usifanyike, Yesu hataki ukweli ufanyike, lakini anaanzia hapa akasema Mafarisayo ndio wanahubiri hawafanyi, lakini kila wanasema fuateni neno la Mungu, hiyo ni sawa. Sasa angalia vile anaanza kuwakemea. Mstari wa 13. Nataka tuanzie vizuri. Kwanza Wafarisayo walikuwa wanataka kuitwa majina. Unajua watu ambao hawana ukweli na ni wahubiri wanahitaji majina, wanapumbaza watu na kwa majina. Hiyo ndio shida ya watu ambao wanadanganya watu. Kwanza wanajijenga ili hata wakiongea yale ambao hawatendi watu wanafuata hata ikiwa hawafanyi. Hiyo ndio shida. Lakini ukijua ukweli, ukweli utakuondoa kwa wale ambao walaghai. Hiyo ndio nasema, ndio naanzia muone vile Yesu kabla ya kuwakashifu, kuwakemea, hata alikuwa anawasahihisha. Hiyo Mathayo 23 mstari 8. Lakini ninyi msiitwe rabi, anaambia wanafunzi wake, kwa sababu mnaye Bwana mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Nanyi msimwite mtu yeyote baba hapa duniani, kwa maana mnaye Baba mmoja, naye yuko mbinguni. Wala msiitwe mwalimu, kwa maana naye mwalimu mmoja ndiye Kristo. Yeye aliye mkuu kuliko ninyi nyote miongoni mwenu atakuwa mtumishi wenu. Kwa kuwa yeyote anayejikweza atashushwa, na yeyote anayenyenyekeza atakwezwa. Sasa angalia, anaanza kwa alikuwa anaambia wanafunzi wake, wafuasi wake, msiitishe vyeo. Maana huo mwalimu, kasisi, pastor, reverend, hiyo vitu. Hata siku hizi kuna mitume. Wanafunzi wa Yesu hata mitume, hiyo si machichio. Sasa naanza kuwakemea wale ambao walikuwa ni walimu wa sheria lakini hawako na ukweli kama vile tulisema. Angalia 13. Lakini ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki. Anaanza kuwakemea, ole wako. Hiyo ni laana. Kwa maana mnawafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni, nanyi wenyewe hamuingii humo, na wale wanataka kuingia mnawazuia. Yesu anawakemea. Kuna wengi ambao hata katika injili yetu wanahubiri hata siku ya leo si wako kanisani. Wao ni kama hapa Yesu amesema wao hawaendi mbinguni, na wale ambao miongoni mwao wanataka kwenda mbinguni wanawazuia. Hapo kama pale 15. Ole wenu walimu wa sheria na Farisayo wanafiki, ninyi mnasafiri bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja ageuke na kuwafuata ninyi, lakini baada ya kumpata mnamfanya mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi. Hii ni kama nasikia siku ya leo anasema wale ambao wanahudhuria hiyo mikutano na wale ambao wanasema ni walimu wa sheria, wachungaji, na wafanye yale ambao wanasema, wao wanafanya watu wafuasi wao wawe mara mbili watoto wa jehanamu. Hiyo uvumi leo, angalia Yesu anataka kuwakemea. 6. Sasa jinsi ya kuabudu, anawakemea jinsi ya kuabudu. Ole wenu viongozi vipofu, nanyi mnasema mtu akiapa kwa hekalu kiapo hicho si kitu, lakini mtu akiapa kwa dhahabu ya hekalu amefungwa kwa kiapo chake. Anasema hiki walikuwa wanafunza ukiapa kwa kitu ambacho tunaweka katika madhabahu, hiyo ni kitu, lakini ikiwa na hapa kwa kanisa si kitu. Anasema wao kweli hawajui Mungu jinsi ya kumwabudu. Jina tatu, Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnatoa zaka ya mananaa, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu zaidi ya sheria, yaani haki, huruma na uaminifu. Haya imewapasa kufanya bila kusahau hayo mengine. Anasema hapa Mafarisayo walikuwa wanatoa fungu la kumi ya kila kitu, hata vitu vidogo vidogo wanatoa, lakini wanaacha mambo ambao ni upendo na kuhubiri ukweli na kuhurumia watu, kuambia ukweli. Ole wao. Asubuhi ya leo kuna wengi wanakusanya pesa kweli makanisani. Hata naonanga katika runinga wanaweka M-Pesa namba. Sasa huyo ni huyu huyu. Yuko pale. Yuko pale. Hata ukiona wale funga hiyo stesheni. Yesu anasema ole wao wamelaaniwa. Yesu hataki mtu aseme kitu bila kufanya, ndio alikuwa anasema. Hata 10 pale 16. Ole wenu viongozi vipofu. Oh, sorry. Ishi hata 17. Ninyi vipofu wapumbavu. Hata Kibaki alikuwa anatumia hiyo maneno kweli, ni ukweli. Ukiambia mtu ni mwizi ni ukweli. Ni Yesu anaongea. Kwa nini? Hataki mtu anasema kitu, anafunza wengine na afanye yale anahubiri, wale wakina nani ni wapumbavu kama anasema hapa. 17, ninyi vipofu wapumbavu, ni kipi kilicho kikuu zaidi ile dhahabu? Anaendelea. Hata simami. 23. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnatoa. Hiyo tusoma 25. Ole wenu walimu wa sheria, Mfarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnasafisha nje ya kikombe na kisahani, lakini ndani mmejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Enyi Mfarisayo vipofu, safisheni kwanza ndani ya kikombe na sahani, ndipo nje patakuwa wasafi. Wahubiri wa uongo wanavaa nguo za thamani, si kweli? Hata mobile zao, si kweli? Hata pesa za dhahabu wanaingia kuonyesha watu wa Mungu. Anasema safisheni ndani, wanaonekana nje. Hata naendelea 29. Naonyesha Yesu anakashifu makanisa na watu ambao wanahubiri lakini watendi. Hiyo nasema. Na pia wale ambao wanaishi wakisema wameokolewa, hawaishi yale ambao wanasema wanajua. Hata 29. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, nanyi wanafiki, mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba makaburi ya wenye haki. Walikuwa wanafanya mambo ambao ni ya kuonyesha wanapenda watu. Hapana. Hata ukisoma hii kitu hiyo ukurasa wote, hiyo kifungu chote utashangaa. 33. Ninyi nyoka, ninyi uzao wa nyoka wenye sumu. Kama watu wangesikia hiyo hawangejua anasoma katika neno la Mungu. Kweli? Mungu anachukizwa na dhambi, haswa ya wale ambao wanajua ukweli lakini wanaishi kinyume. Hiyo ndio anasema. Hiyo 33. Ninyi nyoka, ninyi uzao wa nyoka wenye sumu, mtaepukaje hukumu wa jehanamu? Kwa sababu hii, tazama, nawapelekea manabii na wenye hekima na walimu, baadhi ya mtawaua. Naendelea. Na hii asubuhi ya leo, watu wakienda kanisani mahali ambapo hakuna sarakasi hawaendi kweli. Watu wanataka mahali ambapo kuna michezo, wanacheza rumba kweli. Kuja kwa Mungu, kuabudu kwa Mungu, ni lazima tukumbuke Mungu ni mtakatifu, na anasema Mungu yuko mbinguni na sisi tu katika ulimwengu huu tuwe na watu wa maneno machache. Hii kazi ya kupika mayowe makanisani, ukisema unaabudu lakini moyo wako uko mbali. Yesu alikuwa anakemea. Ukiangalia mstari wote unashangaa Yesu anasema nini? Anasema ukweli. Na kwa sababu Yesu mwenye huruma aliwapenda Waisraeli, walikuwa watu wa Mungu kwanza, kabla ya kumkataa alikuja kwa wao. Angalia vile anaombea ile hiyo Mji wa Yerusalemu. Analilia. Angalia vile anasema, na leo lazima tufanye. Angalia vile anawalilia. Ijapokuwa anawakemea watu ambao wale ambao wanadanganywa, anawaonea radhi. Angalia mstari ya 37. Yerusalemu, mnaowaua manabii na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwenu, mara ngapi nimetamani kuwakusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hukutaka. Anawaambia Waisraeli, anaongea sasa na hiyo mji wa Yerusalemu. Akasema, mimi nimekuja kuwaleta pamoja kama vile unajua hata ndege kuku anakusanya vifaranga ili awalinde. Yesu mwenyewe analinda watu wake. Na siku hizi Yesu analinda watu wake kupitia mahubiri. Ujue ukweli. Ukijua ukweli hautadanganywa. Tunasema leo, siku ya leo, anza kutazama hata katika runinga, mahali popote, watu ambao wanahubiri mambo ambayo ni ya ulimwengu huu, mambo ya fedha, miujiza, kuuza vitu. Watu kama hao ndio wamelaaniwa, wataenda jehanamu. Hiyo ni kweli. Lakini kuna wale ambao wanapotoshwa. Ukijua watu ambao wanaenda makanisani ambapo hakuna ukweli, una jukumu kuwaendea, kuwaelezea, kuonyesha hii ni ufisadi. Hata wanajua nimegundua kitu kinafanyika katika hii makanisa. Kwa sababu ukiingia makanisa ambao yanahubiri pesa mambo mengine, unakaa pale unaambiwa ungojee muujiza wako, uchoke utoke. Ukitoka mwingine anaingia mshika mwingine. Leo ni kama treadmill. Ni kitu cha kuhuzunisha. Na hiyo ndio sababu hiyo Yohana wa kwanza alikuwa anahimiza nane, hiyo mstari 18, watoto wangu wadogo, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na katika ukweli. Tuwe watu ambao ni watu wa matendo na tuwe watu ambao ni watu wa ukweli. Na huwezi kuwa mtu wa ukweli ikiwa hujui ukweli. Kutoka leo amua wewe binafsi ama familia, uanze kusoma Biblia ujue ukweli. Ukijua ukweli utakulinda na wale ambao ni wapotovu. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe ulipenda ulimwengu huu, ukamleta Kristo katika ulimwengu huu, akaja akaishi maisha ambayo hayakuwa na dhambi, na baadaye akafa msalabani kuonyesha upendo wako. Na Yesu mwenyewe alipenda watu ambao watamwamini. Hata siku ya leo akatoa uhai wake ili awaokoe kutoka kwa yule shetani, yule ambaye anapotosha watu, na walimu wale ambao wanafuata shetani, wao ni waovu pia. Hata siku ya leo naomba ikiwa kuna watu ambao hawamjui Yesu, wamtafute Yesu kama vile amejifunulia katika Biblia, wamjue, waokolewe, waanze kuishi maisha ambao wanatawala na Biblia. Hawafuati wale ambao ni walaghai, wanafuata wale wako katika ukweli, na ukweli ni katika neno lako. Na wasipojua neno lako hawezi kutofautisha ukweli na uongo. Na hiyo ndio shida kuu kwa wale ambao wanadanganywa. Usiwe mmoja wetu hapa atafute mahali ambapo kutakuwa na sarakasi ama mambo ambayo ni ya kuchekesha ama mambo ya kuambiwa atapata vitu. Hayo yetu Yesu angesema ole wao, kwa sababu wao wanaenda jehanamu, na wale ambao wanawafuata pia wanaelekea kule, wataangamia hata milele. Lakini kuna wale ambao mwenyewe umewachagua katika hivyo vikundi, tunaomba watumie watu ambao watawatoa huko kwa neno lako, ili wasiendelee kuwa wanadanganywa. Na hapa kanisani hapa tuwe watu wa ukweli, tumtafute Yesu kwa ukweli, na tuishi maisha ambayo yanaongozwa na Biblia, hata tukiwa ni wachache. Njia ya mbinguni ni pana, si pana, ni kidogo, na ni wachache wako kule. Tusifikirie tuko wachache, Tuanze kufanya sarakasi ili watu waje? Hapana, tuwaendee huku, tuwafunze neno lako na kuwashuhudia, kuwaokoe. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.